KE and on our YouTube channels as well. Talk to us across our social media platforms at KTN News KE, at Dennis Asset. Our hashtag is Newsdesk. And we go straight to our top story this hour. Teachers under their umbrella body, KUPPET, have today downed their tools as they push on the government to implement a 9 points agenda, which includes review of career progression guidelines, employment of JSS teachers on permanent and pensionable basis, promotion of 130,000 teachers who have stagnated, among other demands. Speaking in Nakuru, led by their branch executive secretary, Duncan Macharia, the teachers have vowed to continue with their strike, which kicked off today.
Tumekuja hapa kusema kwamba walimu katika shule zote 420 na zile shule za JSS karibu 900 wameweka silaha zao za kazi chini kwa sababu serikali imekataa kuitikia zile 9 point agendas ambazo zilikuwa hapo. Teacher Service Commission, na Wakenya wote wajue, imekuwa ikikutukata pesa ile inaitwa third party deduction. Hii ni pesa ya loans ambao walimu wamekuwa wakikatwa, lakini Teacher Service Commission hairemit kwa wakati.
Sisi tunasikia Ndindi Nyoro anasema kuna pesa ya JSS confirmation, mara tunasikia Mbadi anasema hakuna pesa. Tutaamini nani?
Ndindi Nyoro ndio serikali.
Sisi tunataka pesa ya watu wa JSS wakuwe confirm, wameteseka na wamechoka.
Ningependa kupatia onyo wazazi ya kwamba saa hizi mashule ni kambi ya maovu na mateso kwa watoto, hakuna walimu.
Very good. Yes, sir.
Ukikubali mtoto wako kuanzia grade 7 mpaka form 4 kukanyaga shule, shauri yako.
Principals na HODs ambao wanafanya kazi ya acting. Hiyo kazi ya acting hawalipwi chochote, wanafanya kazi ya bure. International Labour Organization inasema equal pay for equal job that is done.
In Mombasa County, the Kenya Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, has vowed to stay put until the government heeds